Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni pekani Madina muini kwa Taha Amini sinirudisheni, kwani nina huba za Taha Amini na mengi mahaba, usiku silali, kilala huota nyumba ya Madina, kila si shinyota ila ni Madina. Mahaba wazimu sili sina tamu ya wetu adhimu mpenzi kiramu. Tumswalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Maashara alhadirin, kama tulivyomsikia kiongozi wetu mlezi wetu ametuambia kwamba sasa ndio wakati, yaani tulikuwa tukisoma sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ni wakati wa kuyaeleza mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haitopendeza wakati wa kuelezwa yeye yaelezwe mingine, na haitopendeza wakati wa kuelezwa yeye waelezwe wengine. Pa Mtume hapawi tamu ila aelezwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata pasipokuwa pa Mtume akielezwa Mtume huwa tamu. Yule mshairi alipomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena, mimi ma madahtu Muhammadan bimaqalati walakin madahtu maqalati bi Muhammadin, kwa maana mimi nimetamani na mimi haya mashairi yangu ni yasifu, nkaona ni yasifu kupitia nini? Hakuna ila kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi siyamsifu Mtume kwa mashairi yangu, lakini nimeyasifu mashairi yangu kwa kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hali kama hini, yule anayekuja maulidini hawezi kusema mimi nimekuja maulidini kuyanawirisha maulidi. La, utakuwa hujaelewa wewe maana kuja maulidini. Wewe nani unawirisha maulidi? Kwani maulidi ya nani? Mtume hahitaji nuru yako, lakini mimi nimekuja maulidini ninawirike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila anayekuja maulidini kwa nia hini lazima atatoka na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila anayekuja maulidini kwa hali kama hini, ili aje na yeye apate lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe ila kuwa ni rehma lil alamin. Na kweli alikuwa rahma, na akatutaka na sisi tuwe rahma. Na Mwenyezi Mungu akamwambia awambie ili atuambie sisi kwamba man la yarham, ukitaka rahma ya mtume, ukitaka rahma ya Mungu, ni lazima na wewe uwe na rahma. Usiporahamu hutorehemewa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wewe wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini hii ni rahma ina kazi gani? Hii rahma yafanya jambo gani? Hii rahma yaathiri katika kitu gani? Alielezea kwenye aya nyingine akamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahu. Na wewe ukitaka kuangalia, je, una rahma ya Mtume? Jiangalie katika hali kama hii. Fabima rahmatin, si lingine, ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni rehma. Ulipokuwa ni rahma, kazi ya rahma yatakiwa uwe namna hii. Linta lahum, ulikuwa laini kwa wao, ulikuwa mwepesi kwa wao. Kijana mdogo alikiweza kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akimfuata kutaka kuangalia ataka nini kijana kama huyu, ana ombi gani kijana kama huyu. Safari moja katika safari zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea na huku atarajia kwenda kuwazungumzia mabwanyenye kwa lugha ya kisiku hizi maktaikun wa Kikureishi. Amuone mwanamke, yeye yuko na Anas. Anas asimulia, aelezea kwamba mwanamke ajuz, mtu mzima, amsimamishe, mwambie ya Muhammad, mwambie labbaika wa saadaika. Na alikuwa ana tabia Mtume swalla sallam akiitwa hazungushi shingo, huzunguka mzima, kuonesha kwamba mimi nimekuzungukia na kusikiliza mimi mzima, sio mmezungusha shikio tu, hasema nende zangu, azunguka yeye mzima. Asema Anas, na yeye ni kijana, nilisimama mpaka nikamchokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye amesimama, Mtume bado yamsikiliza yule mwanamke mpaka yeye Anas amechoka, mpaka Mtume yule mwanamke akamaliza haja yake, akamwambia nimemaliza ya Muhammad. Hata hakumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad.
Mtume swalla sallam aelezea ametoka. Jazakallahu khair. Si ajabu haya kwa mtume, si hakuna la ajabu. Kutuzwa kwa ajili ya mtume hakuna la ajabu. Siku alipozaliwa kulianza kutuzana. Yule mtumwa wa Abu Lahab alipokuja kumwambia Abu Lahab, leo ndugu yako mke wa Amina, mke wa Abdullah Amina amezaa mtoto. Hakumwambia amezaa mtume, amezaa mtoto. Amwambia wewe ni huru lillahi ta'ala. Hii mtuzwa noti, ule alituzwa ungwana, alitolewa kwenye utumwa akapelekwa kwenye ungwana kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayawa mtume ukalini kijana, mezaliwa tu kijana. Amwambia umekuja kunipa habari kwa Abdullahi mke wake amezaa kijana, basi wewe huru lillahi. Angeambiwa amezaliwa mtume huyo angetuzwa nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea, mwanamke amebeba mzigo. Mtume akamwambia ya umma, huniache mimi nikubebee? Akambebea. Na mwanamke uketi nje ya Madina. Akambebea mpaka akifika nje ya Madina akamwambia ya mwanangu, nakuona wewe ni mtu mzuri, na wasia nataka nikupe. Akamwambia wasia gani? Akamwambia hapa Madina kumekuja mtu mbaya, mkorofi, hatari, muovu, hutetesha watu. Mtu gani huyo? Akamwambia Muhammad. Na kuhusia tahadhari naye. Akamwambia je, wamjua huyo Muhammad? Akamwambia la. Akamwambia si mimi. Basi huyo Muhammad ni mimi. Ni wewe? Wallahi wewe si mbaya, wallahi wewe si mkorofi, wallahi wewe si mzuri kweli. Mwenyezi Mungu amwambia wa innaka la ala, kweli. Mwenyezi Mungu amwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb. Angalia, walau kunta faddan. Ndugu zangu, ukiona watu wa kuogopa, ukiona watu hawawezi kukwambia jambo lolote, ukiona watu hawawezi kuzungumza na wewe watakavyo wao, jua wewe faddan, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Ukiona watu wakutapia, kila mmoja aona raha, kila mmoja hakuogopi, kila mmoja aweza kufanya mpaka na dhihaka na wewe, jua wewe huna tabia hizi mbili. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia fa'fu anhu. Kawaida humwambii msamehe mtu ila amekukosea, lakini angalia uslubi wa Qur'ani, angalia Mwenyezi Mungu anavyomfundisha mtume. Na mimi na wewe tumekuja kwa ajili ya kujifunza mapenzi ya mtume, tumekuja kujifunza tabia za mtume. Ukitaka kuwa na tabia ya mtume, ukitaka kumfurahisha mtume, kuwa na hali namna hii, fa'fu anhu, samehe, samehe. Na ukisamehe usimwambie bwana nimekusamehe basi mimi na wewe mbali mbali ngoma. A, wastaghfir lahum, mwambie mimi nimekusamehe na Mungu akusamehe. Si tu haijesha, Qur'ani haijamaliza hapo. Washawiruhum fil amri, manake usikatane naye tena. Huyo alokukosea ukamsamehe, ukamwombea msamaha, endelea naye kuishi. Ndio maana washawiruhum fil amri, hakumwambia washawiruhum fil amri katika aya nyingine, hawa hawa msururu mmoja, huyo alokukosea ukamsamehe, huyo alokukosea ukamwombea msamaha, huyo alokukosea, basi washawiruhum fil amri. Hizi ndo tabia tulozikosa haswa baadhi yetu katika watu tunaokuja katika maulidi au tunaojinasibisha na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tabia ya kusamehe, tabia ya kusamehe. Angalia, kuna watu waliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna watu walikuwa mbele katika kila aina ya nyanja, lakini kuna tabia mbili sisi huzidharau sana, na hizi Mtume alizipa kipawa mbele sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni watu walikuwa hawajulikani, lakini wana tabia mbili sisi hatuna umuhimu nazo. Tabia moja ni kuwasimamia wazazi. Kuna watu huja maulidini na hawawaheshimu wazazi wao, sijui hata wafalia nini haya maulidi. Usidanganywe ikiwa humuheshimu mzazi wako, usidanganywe. Angalia Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani hakuwahi kuwa sahaba, lakini lililomuasa yeye, lilomkosesha yeye kutopata sharafu ya kuwa sahaba ni kwa ajili alikuwa na mama hana mwenye kumsimamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kutuonesha fadhila za kuwasimamia mama, hata kama hukwenda kumuona Mtume, lakini kama Mtume amkwambia wewe hukuja kwangu mimi, lakini mimi nakujua wewe, wewe hukunijua mimi, mimi nimekujua wewe zaidi ya hawa masahaba wamenizunguka hapa. Akawahusia akamwita ya Umar, ya Ali, nyinyi mtakutana na Uwais, mkikutana naye huyo Uwais muombeni mambo mawili, muombeni awaombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, tuombewe na Uwais, si tuombe wewe? Lakini nataka kuwaonesha daraja ya Uwais, ingawa wewe Ali umemuoa binti yangu.
Ingawa we Umar mimi ni mkwe wako, nimemuoa binti yako, lakini nataka kuwaonesha huyu ambaye kwamba nyinyi muona hakuwahi kuja hapa, lakini amekaa akashughulika kumshughulikia mamake, daraja kubwa ameipata. Yule hakwenda kwa Mtume haswa live. Sisi tumekuja kwa Mtume, twatarajia tuko naye. Usije maulidini ikiwa wewe umeteta na wazazi wako. Mwanzo utakaradhi. Sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia mimi nataka kwenda jihadi. Akamwambia ahayun walidak, wazee wako wako hai? Akamwambia naam. Akamwambia fafihi mafajahid, jihadi kaipate hapo. Wallahi kuna watu hawaheshimu wazazi wao, hawawatambui wazazi wao. Jambo la pili, kuwa na safa atawia, usiweke chuki. Bwana mmoja ilikuwa hajulikani katika maswahaba kusomesha, kufundisha, wala kutanguliza, wala kutoa, wala kusaidia, wala lakini Mtume swalla sallam alikuwa kwenye kikao akawaambia watu, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, kuna mtu ataingia hapa ni mtu wa peponi. Jamaa wakajua bila shaka huyu atakayekuingia kina Abdurrahman bin Auf, maana ndio watu wa kutoa toa sana. Wengine wakasema sijui Sayyidina Uthman bin Affan, wengine akaingia mtu hajulikani, baadhi ya maswahaba hata jina hawamjui, maanake ni mtu yaje ukaswali akatoka. Jamaa kwa kuwa alosema ni Mtume akasema manake hakuingia tena mtu baada yake yeye, kuna mwingine atakuja hapa. Angalia hapa, kusema Mtume amekosea ni by mistake, haiwezekani. Lakini ni huyu kwa lipi aingie peponi? Mwenyezi Mungu akataka kuwahakikishia siku ya pili, mahala kama hapo, sehemu kama hiyo, Mtume swalla sallam awaambia yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia, huyo mtu wa peponi. Akaingia ule ule wa jana. Jamaa sasa wale wengine walikuwa kwa 50% wamepanda 75%. Lakini suala liko, ana lipi? Ana mawaidha huyu, husimamia maulidi, huendesha hafalati huyu, una madrasa, una misikiti imejenga, una kadhaa. Hana activities zozote zinazojulikana. Siku ya tatu Mtume swalla sallam awahisabie, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, kuna mtu ataingia hapa peponi. Akaingia yule yule. Abdullah bin Umar akasema lazima huyu, sijui sasa kwake huko akiswali huswali gumoya akainua yu namna hii usiku mzima, yani lazima ana ibada za siri siri. Abdullah bin Umar mtoto Sayyidina Umar akamuomba, mimi naomba nije nyumbani kwako unipe ruhusa nikae siku tatu. Lengo na madhumuni huyu bwana alikuwa anataka kumjua kuna ibada gani. Ikawa wakitoka msikitini Isha, amuona huyu bwana amepanda kitanda akakoroma mpaka karibu alfajiri, akainuka akaswali witri, akatoka kwenda msikitini. Hana cha kingine akizidishao, hana kushika mswahafu, hana kushika tasbihi, hana lolote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Abdullah bin Umar akamwambia, bwana, mimi lengo la kuja hapa nilimsikia Mtume siku tatu sallallahu alaihi wasallam akitusifia kwamba kuna mtu ataingia peponi na ukaingia wewe. Hebu tuambie una ibada gani ya siri? Akamwambia mimi sina ibada ya siri, ila ikiwa kuna jambo mimi silali, ila namwambia ya Rabbi, ikiwa kuna mtu yoyote amenikosea, sina uwezo wa kulisha, sina uwezo wa kutoa sadaka, nimetoa cheo changu sadaka lillahi ta'ala, nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Silali na mimi katika moyo wangu kuna chuki na binadamu yoyote. Angalia, ni jambo sisi twalidharau, ni jambo sisi twalidharau, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipa kipawa mbele kuwaonesha masahaba, huyu ambaye kwamba nyinyi mwamuona hana activities zozote, lakini watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, huyu ni mkubwa sana. Lazima tujifundishe na tabia kama hizi. Mwisho nikimalizia, ndugu zangu, hapa naona wanafunzi wengi wenzangu, nataka kuwapa wasia kama mimi. Na mimi hapa nazungumza, sizungumzi kama shekhe, sizungumzi kama mwanachuoni, sizungumzi kama mwalimu. Mbele ya kina Ustadh Jafar mimi ni mwanafunzi. Jamanini, sisi wanafunzi tunataka tuelewe kitu kimoja. Sisi tukizungumzia dini hatuzungumzi kwamba sisi ndio dini. La, dini ni dini, sisi twaizungumza dini. Nahnu natahaddathu ani din, nahnu lasna din, sisi sio dini. Muelewe, mimi kama Izzuddin ninapokosea ni mimi, si dini imekosea. Mimi kama Izzuddin mfuasi wa tarika ninapokosea ni mimi nimekosea, si tarika ilokosea. Tarika haiwezi kukosea. Tutofautishe baina tarika na Izzuddin. Izzuddin anapokosea ni Izzuddin, ndio naambia mimi Izzuddin wewe umekosea. Tarika haiko hivyo. Lakini si tarika wewe ila umutarika na si tarika ilokosea, alokosea ni mimi. Mimi nikizungumzia Uislamu, nikiukosea Uislamu, si Uislamu umekosa.
Ni mimi nimezungumza. Tusihukumu mtu tukahukumu tariki nzima. Kama tusihukumu Uislamu kwa kumhukumu mtu. Mtu akiukosea Uislamu ni yeye ameukosea Uislamu, na mtu akikosa katika tarika ni yeye amekosa, si tarika. Tutofautisheni. Sisi wanafunzi tumekuwa hatuwezi kutofautisha baina tarika ni nini na mzungumzaji wa tarika ni kitu gani. Tarika ni tarika, tarika ina msimamo, tarika ina usawa. Kama Uislamu, tarika ni dini. Kwa hiyo dini, hakuna anaye yeye simama kwamba mimi ndio dini. Ha, dini iko tayari, ni dini. Mimi naizungumzia dini. Ninapokosea mimi kama mimi Izzuddin, ni mimi nimekosea. Nastahiki mimi kulaumiwa, nastahiki mimi kuelezwa, nastahiki mimi kurekebishwa. Na nitakaporekebishwa yabidi niwe kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia Sayyidina Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Myahudi akamshika kishali kama hivi kwenye hafla watu hoteli. Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, hata mimi nimkate shingo huyu. Maana yule Myahudi amwambia, we Muhammad, mbona hujanilipa deni langu mpaka leo? Basi hata kama una deni lako basi hapa mbele za watu namna hii tena Mtume. Sayyidina Umar akataka kumkata shingo. Angalia, sikizeni wasia tamu Mtume aliotoa. Na wapa wanafunzi wenzangu, sikizeni wasia tamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, ya Umar, murni bihusni al-ada wa murhu bihusni talab. Murni, yani Mtume atakuamrishwa, lakini kutakuja watu hawataki kubali kuambiwa. Yani mimi niamrishe. Ya khair ya Rasulullah, tukuamrisha nini kwani wewe hukosea lipi? Mimi nawafundisha nyinyi Umar, ukubali wewe siku utakao kuambiwa uko kwenye mimbari ya mwanamke akukosoe, ukubali kukosolewa. Murni, niamrishe mimi bihusni, ambaye Rasulullah, bwana ukidaiwa bwana lipa bwana, namna gani bwana mweka mtu wa watu. Wa murhu bihusni talab, na huyu pia naye mwambie bosi, ukimdai mtu si kwa ndia hiyo. Sallallahu mshike mtu mashati kwamba mdai, ndio mwambie bwana mimi. Lakini muulize huyu, ni kweli mimi naye tudaiana bado time, kwa nini aje kuyafanya haya? Yule Myahudi aseme mimi nimesoma tabia zote za bwana Mtume swalla sallam, nimeziona wazi, ila kwa kuna tabia moja imeandikwa kwenye Taurati kwamba huyu ukifanya jambo la ujinga mbele yake, yani ukitaka kumkosea heshima mbele yake, yeye huzidi kuwa mpole. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hizi tabia ndo tunazihitaji sisi, haswa sisi watu wa Maulidi. Namna gani mtu anapokuudhi, namna gani mtu anapokukosea, namna gani mtu anapokusambazia mambo ambayo kwamba wewe ni bariun, uko mbali na hayo, utakuwa na tabia kama hiyo? Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Mwenyezi Mungu atupe rahma ya Mtume, Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Mtume. Walioondoka Mwenyezi Mungu awarahamu. Nakumbuka mimi mwisho kuhudhuria hapa mzee wetu Amsalim alikuwa hai, ilikuwa ni kinara kunena kweli, na sasa yaonea raha. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufe katika mambo kama haya, tuishi katika mambo kama haya na tufe katika mambo kama haya. Ndugu zangu watoto wa Mzee Salim, msiyatupe mambo kama haya. Babenu wallahi hakufaulu kwa marafiki, alifaulu kwa kuyashika haya. Babenu hakufaulu kwa jambo jingine, alifaulu kwa kuyashika haya. Mkiyashika haya, haya yatawashika. Na inshallah Mwenyezi Mungu hatawakata na haya kwa nia ya baba yenu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.